Warahmatullahi wabarakatuhu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehema mtume wa umma, karibu MTAVASSY TV Online tena na Maalim Jafari Mtavassy. Karibu sana. Leo hii nitakujulisha ndoto ya mtu aliyeona yupo jalalani, nini tafsiri yake? Lugha nyepesi, mtu aliyeona jalala ni nini tafsiri yake? Niseme kwamba ukiona jalala ikawa wewe ni mtu tajiri, kwenye ndoto yako ina maana mbaya sana. Unaweza ukaporomoka kipato, ukaishi maisha ya tabu na dhiki kwa wakati huo, au ukashuka ghafla kiuchumi, kama siyo mambo yako kwenda vibaya kabisa. Lakini ndoto hiyo ni nzuri kwa watu masikini na watu wenye uchumi wa kati na kati, kwa sababu jalala ni sehemu ambayo inakusanya vitu vingi, na pia jalala ni sehemu ambayo inapelekwa makombo na vitu vya bakaya, vile makombo makombo na vitu vilivyobakia. Kwa hiyo ni nzuri kwa watu ambao wao ni watu wa kipato cha chini. Ndoto hii akiiona mwanamume awe wa hali yoyote, wakati mwingine inaweza ikajulisha juu ya mke wake kupata mimba, kupata ujauzito. Lakini ndoto hii hii inaweza ikajulisha kupata mimba, lakini sio mke, ikawa kijakazi wake wa kike. Na ndoto hii inaweza ikajulisha kupatikana kwa bidhaa za rangi tofauti tofauti kwa mfanyabiashara, kama ambavyo ndoto hii hujulisha mletaji wa mali. Sawa, nikupe na zawadi. Baada ya kujua hali hizo, nikupe na zawadi. Lakini kabla sijakutajia zawadi hii, wewe ambaye ndio mara ya kwanza unatazama MTAVASSY TV Online, gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele, halafu utapata kila ambacho tutakiingiza MTAVASSY TV Online mapema sana. Usisahau kugusa alama ya gumba ukalaiki video zetu. Ni Maalim Jafari Mtavassy nikikujulisha juu ya tafsiri za ndoto na namna ya kunasuka kutokana na matatizo. Nikupe zawadi katika clip inayofuata. Zawadi yenyewe ni namna gani unaweza ukanasuka kutokana na matatizo, sana sana mwenye majonzi, mwenye ufukara umemchosha, ambaye anakata tamaa ya mambo, mwenye dhiki, na mtu ambaye ameona ndoto sasa tafsiri yake ni mbaya, nini afanye? Mtu ambaye ameona ndoto tafsiri yake ni nzuri, nini afanye? Njoo kwenye klipu inayofuata. Na namna pekee ya kupata habari kutoka MTAVASSY TV Online mapema zaidi ni kugusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Hapo utakuwa umejiwekea nafasi ya wewe kupata kila habari mpya itakayoingizwa MTAVASSY TV Online. Karibu sana.
Nimekuja kutekeleza ahadi baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumtakia rehema Mtume wa Muhammad na ali na hali zake pia. Niliwaambia katika klipu iliyopita ya kwamba nitawajulisheni namna gani mtu anaweza akaipokea ndoto iliyombashiria kheri au akaomba nusura juu ya ndoto hiyo isilete madhara kwake. Nini afanye atakapoona ndoto yenye tafsiri mbaya? Narudia, sio ndoto iliyoonekana na mandhari mbaya, kama mtu kaona kinyesi akaanza kusema astaghfirullah.